Bonga na Mkenya.
Wo my people, karibu tena kwenye show Bonga na Mkenya show kama kawa kama dawa. Na this is the one and the only show. Kama una show ingine sijui, but make sure you subscribe to our YouTube channel Bonga na Mkenya show cause kila siku si uzindua. Unaona leo tumefika kwa the Ayas Production Studio. Mr. Ayas, karibu sana kwa show.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa kutembelea hapa studio kwetu leo.
Okay, tupigie story, tuambie kuna watu hawakujui Ayas. Wanatamani kujua Ayas ni nani. Tuambie Ayas ni nani, ameanza safari aje mpaka tumefika hapa leo.
Hey, Ayas ni msee simple. Ayas ni msee simple tu. Let me just describe myself as a simple guy. Unaona? Mi ni msee simple, sitakangi story mob, sitakangi noma na msee. Yeah.
Ayas, umeanza kitambo. Mi nimekuwa nikikufuatilia, nimekuwa nikiona kazi zako since the day of Jesus na umekuwa ukifanya ma project. Wewe ndio the one of the first people amekuwa akifanya ngoma na mavideographer wakubwa hapa ghetto, tumekuwa tunawawatch. Experience ilikuwa aje?
Yeah, kwa kuna unajua kama wewe ni msanii manze, kitu ya kwanza ni lazima uweke content yako ikuwe juu. Unasikia? Lazima ujibrand kiusanii. Unaona? So mi kwa kuna ma director wa bigi wa bigi ilikuwa inaonyesha vile najituma, unaona? Hadi nikafika hiyo point sasa nasema nataka ni kuwe level ingine ya juu, nitoke hii place yenye tuko sahii. That's why nili have to take what it takes hadi nikaamua kuwork nao ma director wa bigi wa bigi, but still nililearn kitu from them, unaona? Yeah, wakina Dante, wakina Saint P, wakina Wabe, wakina nimewakina madirector wakubwa sana wengi sana. Yeah.
So experience ilikuwaje? Cause unajua wasee hudhani kufanya kazi na ma videographer ni expensive ama ulikuwa una spend?
Yeah, of course ukisikia msee ni director mkubwa lazima uspend, lazima budget yako ifike, kitu ya kwanza. Lazima budget yako ifike, mfuko ukume umeshona. So mi kufanya kazi na kuapproach au ma director wa bigi lazima mfuko ikuwe sawa. So bila mfuko yuko sawa, hawa siwezi ku accept.
So kama video moja ulikuwa una spend kama kitu dongapi hivi approximately?
Yeah, ha. Yeah. Ngoma
Ile cheapest ulispend dongapi?
Cheapest nilifanya ngoma ya Upendo, nilifanya na around 30 35 hapo.
Okay.
35K na that was the cheapest.
Ile expensive?
Aha, Jibambe imenikula. Jibambe nimefanya na kitu kama 90 90 90. Siwezi hesabu vizuri but 90 kienda juu hivi 90K.
So Jibambe ulifanya na director yupi?
Aha, Jibambe nilifanya huyu director hata alinibo in fact. Hata sasa simkumbukangi jina, sitaki kumpatia credit saizi, but ni director mkubwa cause alideliver kitu vile sikuwa nataka, so hakuna haja kumpatia credit saizi.
So ulispend over 90,000 then ulipata kazi mbaya.
Yeah, of course me I can say that nilispend over 90,000 but vile nilikuwa na expect sikupata hivyo. So hakuna haja nimpatie credit.
Okay.
Wewe director wewe.
Kuna hao wasanii wenye wako hapa nje hujua mtu akitafuta videographer mkubwa wafanye naye kazi asha hit. Na wewe umeshafanya kazi na videographer wakubwa, unaweza semaje kuhusu kufanya kazi na videographer mkubwa ndio kuhit?
Aha, wacha nikwambie. Aha, videographer sio mwenye anakufanyia song inakuwa hit. Kitu ya kwanza, we mwenyewe ndio unafanya song yako inakuwa hit. Unaweza fanya ngoma na director mgani mkubwa saizi hapa, tuseme Nizo Montana. Yeah, that guy anafanya kazi fiti. So unaweza fanya ngoma na Nizo Montana, usha spend, usha budget yako iko fine, lakini ushafanya ngoma alafu kisha ukakuja kuweka ngoma wapi? Kwa YouTube. Unaona? So you are not even promoting your work. Unasema ngoma nimefanya na director mbigi, so ngoma itajiuza. Unakosea sana. So kusukuma ngoma ama kufanya ngoma hit ni wewe mwenyewe. Hakuna director, hakuna nini. Wewe mwenyewe push ngoma yako, pambana, share kila mahali. Tuma ngoma yako kila mahali, hata kwa group za church, wewe tuma ngoma tu huko. Ujui penye itashikia.
Okay.
Yeah.
Ayas, umekuwa gospel artist, umekuwa ukifanya mziki ya gospel na unajua challenges kwa gospel mziki, si ndio? Unaweza tuambia ni challenges gani ume go through mpaka sahii mahali umefika hapo kuna Ayas Production?
Yeah, ha. Challenge ya gospel ni kitu moja. Watu wa gospel wako na wivu sana. Ukiona msee anatoka kwa gospel anaenda penye anaenda, anajua penye ametoka vile kuko.
Gospel hakuna kitu gospel, kitu ya kwanza, show ya gospel lazima ulipie. DJ lazima umlipe Ndio perform.
To perform.
Kucheza ngoma kwa TV lazima you pay them so that they can play your song. You understand? So unapata gospel kumejaa macartel. Macartel ni wengi sana kwa gospel. No wonder why unaona a lot of artists wanatoka kwa gospel wanaenda ile side zingine. So gospel iko na challenge tu. A lot of challenge. Hizo macartel promoting, kupromote ngoma yako kumejaa macartel. That's why unaona a lot of people are left in industry ya gospel.
So wasanii hao macartels ni wasanii, producers, videographers ama ni kina nani?
Okay, macartel ni everybody. Kuanzia kwa msanii, videographer, nini, DJ, ma TV station, yani kila mtu mwenye ako kwa industry ya gospel kama anahusika na gospel ni cartel tu. Ni cartel. Both of them, they are cartels.
So umesema kila msanii mwenye ako kwa gospel industry ni
As long as you are doing a gospel na una promote a gospel in a certain way. For example, we ni DJ, we ni presenter, we ni tunaweza sema nini? Yani as long as una do music ya gospel but unachangia a lot hizo muziki kusonga, hawa si lazima wakuitishe pesa ndio uweze kuaccess.
So usipowapea do utasikizwa.
Of course usipowapea do huwezi sikizwa, na hiyo ndio kitu mostly watu wana left nini gospel and you get like umespend ngoma, like umespend almost like me nimespend like 90 and above kwa song, then unapata ngoma yako icheze kwa TV station, kwa show pia uitwi, na maybe ukiitwa show unapewa huko last uperform senye kila mtu ameenda, unaona huko mwisho huko una perform sasa, unaperformia, unapata unaperformia watoto peke yao, unaona sasa unapata hii so hard.
Na ulispend 90K.
Na umespend 90K from budget. Hiyo ni budget ya video peke yake, hujaspend ya audio.
So for example, ushai approach nani for instance kwa hii sanaa, ndio kuna wasanii wako hapo nje wanataka kuwafuatilia, akakuomba do na venye labda hukumpea do, ngoma zako hazikuchezwa?
Okay, mi siwezi sema the mtu mwenyewe, but kitu yenye iko, just understand that the gospel industry iko na macartel na kila mahali ukitaka get that chance of opportunity lazima utoe donjo
kwa gospel industry.
Uweze kumake it kwa gospel. That's the true and that's the fact.
But inasemekananga gospel ni Mungu anasukuma.
Gospel ni Mungu anasukuma bro, sikatai, gospel ni Mungu anasukuma, but wewe umeasa, umetafuta do zako, umeingia studio, Mungu atakusukumia hadi song yako hit. Si wewe mwenyewe ndio unafaa kupambana nayo hadi ngoma ishike. Yeah.
So niambie, kuna hao mafans wanakuwatch. Kuna hii situation moja cause Ayas alikuwa musician anafanya na wasanii wa producers wakubwa, videographer wakubwa. Then for instance pap Ayas akanyamaza. Ukweli msanii ndiye akuja nyamaze, kuna challenges mob hukuja na feel yenyewe mimi sitaki kuendelea kama msanii. Tuambie hiyo ni nini moja ili drive Ayas kunyamaza?
Okay. The reason why nilinyamaza ama the reason why nilienda mute kiasi. Okay, I'm a student. Yeah, mi nasoma. Then from there vitu zikakuwa mingi. You know, you understand? Vitu zikakuwa mingi, so ukapata hata time ya kuingia kwa industry, time ya kuingia kutoa mziki ikakosekana, unaona? So nikapata niko na vitu mingi sana, a lot of things. Ikabidi nika step aside kwanza kwa music, nikasema when I'm done I just come through, ama nitatokea sasa, nitaappear na sasa that's why nimekam sasa.
Tunaona umerudi na umerudi na ubaya.
Kabisa. Yeah, tumerudi na tumerudi na ubaya sana guys. Yaani tumerudi na ubaya. So tulikuwa tunajiintroduce huko nje kama wasanii wa gospel. Yeah, but this time vile nimerudi na different way. As you can see manzie background yangu, nimerudi na different way, be different sana.
Tunaona uko na studio. Unaweza tuambia beat studio ulianza lini, inaitwa aje, ndio kufanya hapa kazi mtu anahitaji kuwa na nini, ama ni studio tu yako? Juu wasanii tunajua siku hizi wanafungua studio ndio miziki zao ziprogress, kama ni free for the customers wanaweza come through a record, open to everyone, ama ni wewe tu?
Okay, vision ya kukuwa na studio nilianza kitambo sana. Ever since I was young nilikuwa na dream unless siku moja hata nikuwe tu na studio. Hata kama niko kwa nyumba kama, but in fact I had that dream by the way.
Nili have dream nikasema, nilikuwa na stay place fulani inaitwa Nakuru huko. Nilikuwa na stay Nakuru, nikakuja na dream ikaniambia, "Haya manzi, uko na studio na uko na studio wapi? Uko na studio kwa nyumba ya mabati."
That is a dream.
That was a dream. So hiyo kitu nilifikiria sana, why, mbona nakuja na hii dream ya kuwa na studio? Then all of a sudden nikasema this dream sitaiachilia. Kama ilikuwa meant to be to me, lazima nitaifuatilia. And that's when nili come nikapata nimefungua studio. Yep.
So hii studio yako inaitwaje kwanza?
Okay, as you can know, wase wenye walikuwa wanatujua kitambo tulikuwa tunaitwa The Opaiza. Yeah, kwa si I know most of people know me like The Opaiza. Yeah, The Opaiza ilikuwanga ni studio but ilikuwa na deal na mambo na production ya videos, photographers na ilikuwa na deal na graphic designer. Yeah, na pia tulikuwa nafanyanga somehow branding kidogo kidogo. So studio tukaongeza sasa, tukaongeza mambo na production ya music sasa, unaona? So vile tuliongeza production ya music, ikafika mahali nikaona jina hiyo The Opaiza ikakuwa, nikasema acha ni change jina since the nini studio imeendelea kuwa kubwa na vitu zinaendelea kuongezeka. So mi nikakuja nika change jina ya studio nikaita Top List Empire.
Top, Top
Top, T O P List alafu Empire.
Okay.
Yep.
So hii studio, is it open for kila mtu, customer yoyote, ama ni wewe na wasanii? By the way, umesign wasanii?
Aha, sijasign wasanii wote but I'm looking forward to work with the artist. Kuna wasanii wako fiti, kuna wasanii wako fiti sana na hata leo tumekuwa nao hapa hivi, tumekuwa nao ni vitu tu moja mbili tatu tunafaa tuongelee, alafu tuwork as a team.
Na au wasanii wengine wenye wako nje?
Yeah, wasanii wengine wako nje bado tuna record. Yeah, the door is open for everybody. Unaweza kuja kurecord anytime that you want. The door is open manzi. Yeah, door is open for everybody.
Free, una charge?
Yeah, msanii najua msanii ni pesa lakini ya usanii ni pesa, lakini sisi hatuangalii pesa, tunaangalia kipaji chako, unaelewa? So kipaji chako kiwa juu, I'm sure tuwezi kosa kufanyia kazi, you understand? So si tunaangalia kipaji, pesa ni baadaye. After sasa kutoa kazi tuone hii kazi iko fine, sasa hapo ndio utaanza kuandikisha na mikakati za pesa ama stori za pesa. Lakini kama kipaji chako kiko safi, unaelewa mziki vizuri, unafanya kazi sambamba, yeah? Tutakuingiza kwa board na tunachapa kazi.
So any artist ako free kukuja hapa na kurekodi muziki?
Any artist, iwe unaimba hip hop, iwe unaimba reggaeton, arbantone, gospel, hiyo ingine inaitwaje? Hii yenye ya Tanzania hii. Hata na bongo, hiyo ingine, hiyo watu wanaimba kimbia kimbia. Singeli. Uko na rekodi singeli, chakacha, kila kitu unakaribishwa tu.
So Ayas, tumekuwa tukijua uko na studio na mimi nimekuwa nikikujua. So we ni mtu investor, we nakujua sana. Hii ndio the only investment tuko nayo ama kuna kitu ingine wewe udu?
Aha, vile nimewambia mimi ni studio. Apart from studio, bado tuna invest manzi. Ukiwa msanii lazima uinvest. Ukiwa msanii lazima uinvest. Kama huwezi invest, unaona wasanii wengi wanarudi nyumbani. Napata msanii amekuanga msanii, jina yake imekuanga kubwa, lakini after some years ama some siku fulani unapata msanii hata anafungua nyumba. I'm sure nyinyi mmeona hizo mastori mob kwa online huko, wasanii wanafungiwa nyumba, wana hata rent ya kulipa nyumba. The reason why huyo msanii anafungua nyumba, msanii amehit, jina yake ni kubwa, so kenye anafikiria tu ni kuparty, kurave. 100K zimeingia leo, kesho pia zitaingia zingi, so I can spend all of that 100K. Kesho kutwa mambo inaanza kugeuka bro, msanii anaingia mitini, unaanza kusikia social media, nichangie, nichangie, nichangie. So ni kuinvest tu. Yeah, mi nimeinvest kwa studio hapa, niko na pia na mabiz kadhaa nafanya fanya huko nje. Yeah.
So Ayas, tuambie kwa hii studio we ndio producer, we ndio videographer ama we ndio msanii?
Kwa hii studio tuko na maproducer kadhaa kwa hii studio. Yeah, tuko na maproducer kadhaa na pia mi ni producer. Yeah, mi ni producer by the way, I'm Nafanya music pia, but kuna maproducer kadhaa, yeah.
Manze, hivyo ndio venye umesikia, na huyo ni youth tu wetu hapa mtaa, eh? Ayasmichael, unasikia kama huyu ni youth mwenye tuko naye hapa mtaa na ndiye ame make this kind of investments, this kind of change. Unasikia ikwambia yeye alikuwa msanii mwenye alikuwa anafanya mavideo za over 35,000, over 90,000, but hakukufa moyo, aliona tu asisitize hii sanaa, asisitize hii sanaa. Look at where Ayasmichael is, inakuonyesha hii si kitu inafanyika tu huko nje huko Matanzania huko ma US peke yake, inamaanisha hata hapa Kenya ni vitu normal. Kama huyu ni boy wetu hapa mtaa, boy wa Mathare ame make step kama hizi. In fact, hii ni studio iko kwa Mathare. Ayasmichael amekuja ame change the story na ako na studio yake, ameamua atakuwa anapiga zilizala zake hapa kwa hii studio, achange wasanii wa mtaa wafike hiyo level ingine. Unaona, inamaanisha wewe ukiwa hapo usikufe moyo, usi lose hope cause kama Ayas anaweza, hata wewe unaweza, si ndio? Na usisahau ndio tukiendelea kuwafuatilia hawa wasanii hawa wasee wenye wana change life, unaona, just keep it there. Bonga na Mkenya, si wewe unajua show ni hii moja ama show ni gani? Show ni moja, Bonga na Mkenya, na host ni ule ule Firstborn Mkenya. Subscribe hapo kwa handles zetu Bonga na Mkenya show kila mahali, Facebook, YouTube, TikTok, tutafute tu Bonga na Mkenya, keep it there, au sio?
Bonga na Mkenya.